Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyokuahidi tumefika nyumbani hapa. Bado tuko maeneo haya ya Kiuto tulivyokueleza kwamba tunasema tutapata nafasi ya kuzungumza na mzazi wa marehemu Shadrack ambaye atueleze kama familia kwa tukio ambalo lilijitokeza la mtoto wao kuzikwa kwa tamaduni ambayo haijazoeleka na utaratibu wa kanisa na kidini na kiimani. Wao kama familia hili wanalizungumziaje? Niko na baba wa marehemu, babake ya Shadrack hapa, yeye atatueleza. Jana mlifikiria hichi ambacho kilitokea huenda kingetokea au kulikuwa kuna dalili za hili jambo kutokea?
Yaani kwamba ni kweli yule ni kijana wangu, kwa asilimia niko naye hapa kwangu, nasaidiana shughuli hapa kila kitu. Lakini kilichotokea ni kweli alipata mauti siku ya Ijumaa ghafla. Sawa bana, kweli nimeumia kama mzazi wake na nisema nimtendee kama ilivyo, lakini kabla ya hapo hawa vijana waliona kuja kufanya tukio hapa walikuja wakaniambia hutamfukia na mikono, ni ambapo jambo hatuamini kwa maeneo yetu sisi kama jambo lingetoka namna hiyo. Aliongea mimi nikaambia kama nataka mfikie jana na mikono, basi njooni kesho niwaambie mchipe kaburi na mikono, watumishi wakija mwambie wamefanya hivyo. Jana tukaondoka kwenda mochwari, kumbe wameshajiandaa vijana, sio wametokeza wapi? Kweli vurugu zimetoka pale mochwari sana, mpaka ibidi tuite serikali emergency kwamba gari ya hii ya jamaa polisi ambao tumesema sasa tukienda hivi, Mako alikuwa anasema tutabeba hapa mpaka nyumba. Kaambia uwezekani, hii gari imeshakodisha, imeshalipia. Baadaye nikaona malumbano zidi sana, tukaambia basi kubeba mtu sio kosa. Tukaja mwili tukauleta mpaka pale mahali mtoto amepumzika kwa bibi yake. Lakini baada hapo hajaoka kwenye gari ya mwili, sema sawa, tukaleta pale nyumbani, tukamfanyia sala. Sasa kufika kanisani wakaingia walivyoingia, ambao ni kitu katika ulimwengu wetu wa ukanda wa juu, hii kitu hiyo tokeaga. Tumeshangaa sana jana kweli. Mchungaji akasema hii siwezi kuendesha hii ibada, siwezi kuendesha sababu ni vurugu. Shatoka, akasema imeshatoka Kijenge, Limited na Bangata. Sasa kwa vurugu hii naomba tena serikali ije hapa. Baadaye diwani wakatoka nje, kaongea na viongozi wao, wakasema hamna shida. Lakini kwa kweli wa mambo wale vijana waliendelea kwa jeuri kuliko manake. Baada ya hapo wachukua mwili, hata siku nyingine hatuweza hata kuweka shada wala nini. Tukamwambia basi kama mmeamua hivyo basi endeleeni. Kwa hiyo nikashangaa hii kitu imetoka wapi? Ndio kutoka huko.
Na kwa hichi ambacho kimetokea, labda umezungumza na kanisa kuona utaratibu labda wa kurudia kufanya ibada ya mazishi ama ni nini?
Wachungaji hawajaweza kwa sababu tumeitwa ofisini na mke wangu yule mama naye. Nikaambia wale wachungaji, mwenyewe sasa nimesema tu, mchungaji nikifika hapa nikwambie sema amen. Toa neno tuondoke, maana nimechoshwa kutoka mochwari na vijana vibaya sana. Lakini baadaye baada ya kuambiwa na diwani kwamba kuna usalama, mchungaji ameendesha ibada vizuri. Baada ya kumaliza tu ikaanza vurugu tena. Mpaka hapa nyumbani hakuna mimi nitaka kwenda kaburi, maana kaburi ni pale, lakini nimesema basi kuliko matokeo mengine yatoke ya mauaji mengine au mtu mwingine aje kufa sababu vurugu, tukaachia vijana wakasema wafanye, na wamefanya wanavyotaka wao. Mashada hakuna mtu alienda kuweka, kwa na mashada 30. Kwa kweli kitendo kilichotoka hapa kwa kweli kimeniumiza sana kwa hawa vijana. Mimi nilikuwa naomba serikali iko hii kitu iko mimi, kwa sababu kweli jana mimi nimesema, nasema hata kama mnakodi, nimesema jana kutoka mwisho, nimesema nakuja, haujui na silaha gani. Sasa nikichukua silaha yangu yote nifanye jambo lote leo ningekuwa hapa. Naomba serikali iwe karibu kwa Komesha jambo hili isiendelee, kama limetoka Kijenge, Sanawari, Bangata, serikali iwe makini, kwa sababu tunao jeshi, tunao serikali, maana kwa naye ili tulinde sisi na matukio kama hii. Panyarodi iko Dar es Salaam, haijawahi kutoka Arusha. Vitendo vya uovu iko mahali zingine, lakini sasa kama inatoka na tukaachia itatutesa sana. Serikali kama serikali, nchi ina jeshi la wananchi na jeshi la usalama wa taifa, waangalie jambo watakomeshaje. Maana kwa kweli mimi kama jana nasema kama sio nimeshikiliwa chini, balaa imetoka kubwa sana.
Walikushikilia ili usiwazuie wale vijana.
Ni wasema waliniusi sana, nikasema namna natoa maamuzi yangu. Kama na silaha ndani yote, hata ya jaji ya mila natoa, nafanya inachotoka iwe mbaya.
Na aliyekushika alikuwa ni nani?
Ni mjomba wangu, mtoto wa mjomba wangu.
Alikuzuia ili
Kweli kutoka kanisani alinizuia, wananiachia jeneza pale. Au jana kaanza kupiga kelele, nikasema atakayeingia hapa ndani kanisani itakuwa historia, maana yake nitafanya kitu ambacho duniani haiwezi. Kwa hiyo nasema serikali jamani, wanapoambiwa kuna tukio kama hili wasione kwamba ni kawaida.
Na ilikuwaje wakawazidi nguvu pale kanisani ndugu na kuchukua jeneza wakati bado ibada inaendelea?
Hawajachukua wakati ibada inaendelea. Mchungaji alisema siendeshi ibada mpaka nipate mwafaka, nipate nguvu nipate ulinzi, utulivu, kwa sababu hiki tumeshatoka mahali moja mbili tatu.
Utulivu uwepo hapo.
Lakini uzuri moja, diwani akatoka nje akaongea na viongozi ambao viongozi wa vijana wakamdanganya, wakamwambia tuko shwa, tuko salama mzee. Lakini baadaye kuja kumzalisha diwani, kwa sababu walikuja yani baada ya mwisho sasa ndio wakaanza tena vurugu. Lakini baada maana diwani alikuwa na imani kwamba wamenisikiliza, lakini baada ya mwisho tena hajamsika diwani, hajamsika diwani.
Haya. Kama familia ukiwa baba mnachukua hatua gani sasa hapa? Mtarudia kufanya mazishi, mtarudia kufanya ibada au mtachukua maamuzi gani kama familia?
Ibada tutafanya, sababu kwa kweli kwa ujumla wachungaji waliona kama mimi sina shida nao. Maana nilipoambia kwamba mchungaji nikikuja hapa nikamwambia tu fanya sala, toa neno, tuondoke. Wachungaji hawana shida na sisi hatuna shida, lakini kesho tutafanya ibada tu ya kawaida tuondoke. Lakini kwa kweli vijana msifanyia kitendo ambacho hata taifa likiona, maana ni taifa lote liko duniani. Hata taifa likiona vijana hawatafanya, na tukiwacha waendelee, mimi nasema tutapeleka vibaya. Maana kwangu imetoka mahali nyingine, kutoka mahali nyingine, leo tena zikoacha watapeleka pabaya. Naomba serikali, mkono wa serikali ambapo kuna tukio wasimame. Kwanza mimi ni mfiwa, wanisikilize nasema nini. Wale wale askari wakuja kaniambia baba unasema, nikamwambia mimi nasema iende hivi. Baadaye wakalegea.
Kwa askari walizembea mahali.
Tulipofikia mwili pale wazembea mahali wakarudi, ambapo imefika mahali mpaka tuambia fatana hii gari ase mwenye mwili fatana hii gari sasa tukunyesha kwa wale askari tulipopata serikali ilipokuja pale tukawa na imani. Maana jana nimesema kama serikali hakuna rudisha mwili ndani. Walipokuja nikapata imani, lakini wakuja wakatuacha njiani. Kwa naomba jambo hili tena kama litatoka, kwa sababu litaendelea, lisiendelee, kwa sababu of course jana mimi nasema kama sio nimezuiliwa mimi jana, nasema tu hata wasikie. Kitu ingetoka sana jana.
Sasa kuna haja ya kufukua mwili na kufanyia ibada kwa sababu alizikwa bila kufanyiwa ibada.
Atufuki awache tu.
Mtakubaliana hilo hilo.
Sisi tumesema atufuki mwili wala nini. Jana tumewakabidhi kila kitu na wamechukua maua wakafanya kila kitu. Yaani jana tulipokuja wametuzuia. Hatuenda makaburini. Na walisema watafikia na mkono na wamefikia na mkono, na mashada wamechukua wao wakaweka, hakuna mtu aliyeweka shada.
Kwa hiyo itafsiriwe kama ni upendo au ni uhuni tuliofanya. Ni upendo kwa marehemu au ni uhuni wao?
Hawezi kumpenda mtu kuliko mimi. Kama unampenda ni uhuni ambao ni serikali inasema ikae care from. Kwa sababu ni uhuni, kwa sababu kama unampenda rafiki yako nikakupa nafasi mbebe, na mimi unampa nafasi, hajampa mchungaji nafasi, Hata mimi mlengo hajanipa nafasi. Mimi nafikiri serikali hii jambo kweli liangaliwe, sababu vijana walionyesha kwamba ni nia ya kupeleka mwili kwa amani, Wakawadanganya polisi.
Kwa maana unawadanganya polisi.
Mimi nasema sio polisi, sababu polisi walikuja wakatuwezi kwa kweli lakini baada ya kushushwa mwili wakadanganya kwamba hatuna. Polisi wakasema basi kama ni shida kubeba acha abe. Wale walidanganya polisi. Sasa naomba polisi kwingine wasidanganywe sehemu nyingine, kwa sababu vijana sio waaminifu. Polisi walidanganywa kweli, walikuja wakadanganywa na vijana wakaonyesha kwamba kuna amani. Baadaye sasa polisi, maana waliogopa baada ya gari kuja, waliogopa kweli. Polisi walikuja pale na silaha na nini, lakini baada wakaogopa. Sasa baada tulipofikisha mwili wakaonyesha polisi kwamba sisi hatuna shida. Polisi akaona ona watu ni wa amani tu.
Tunatoka hapa nyumbani tukiwa tumemalizana na mzazi wa marehemu Shadrack ambaye anaongea kwa huzuni kwa sababu wao kama familia walizuiwa kufanya shughuli yoyote. Mchungaji alizuiwa, familia ilizuiwa katika zoezi la mazishi ya kijana wao. Ni tukio ambalo linaelezwa katika ukanda huu limekuwa la kwanza kutokea, japo kwa Arusha ni sehemu nne zimekwisha kutokea. Wakati mwingine wanalazimisha kuweka kwenye misalaba kwenye makaburi ambayo labda kuna makanisa yameweka utaratibu kwa namna ambavyo marehemu amefariki hapaswi kuweka msalaba, wao wanafanya hivyo na wamekuwa wakitawala kwa kufanya vurugu. Ameomba serikali iingilie kati na kukomesha swala hili. Tutaendelea kutafuta mamlaka zingine zieleze kwa namna gani zitaenda kuondoa changamoto hii ambayo imeshaanza kuzoeleka sasa katika mkoa wa Arusha, imekuwa kama kawaida, yani kama leo na jana. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebaba. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, wakati Instagram Global TV inafahamika kama Global TV Online, na mimi unaweza kunifuatilia kama Korumba_Lebabas.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.